Wow, asante, asante sana. So those are the Swahili personal pronouns: mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. So this part here, mimi, me, wewe, you, yeye, him or her, sisi, we, nyinyi, you all, wao, they. We have nyinyi. Sometimes, mostly people from Zanzibar or the coastal areas will use the word ninyi in alternation to nyinyi. So you can either hear someone saying nyinyi or ninyi. Ninyi. Sawa sawa, vizuri sana. So we'll have this. Okay, mimi, wewe, yeye are singular form. Yes, mimi is me, wewe is you. Yeye is him or her. These are singular form. And when you have sisi is plural. Sisi is we, nyinyi, you all, wao, they. This is plural form. And in the sentences you saw, mimi Abdulkarim, I am Abdulkarim. Wewe ni Sonia, you are Sonia. Yeye ni Alessandra. He or she is Alessandra. So in this case, I think it's a girl. We say she's Alessandra. Yeye ni Alessandra. Sisi ni Alessandra na Hiba. Sisi ni Alessandra na Hiba. We are Alessandra and Hiba. Sisi ni Alessandra na Hiba. Nyinyi Manyang na Sonia. You all are Manyang and Sonia. Wao ni Abdulkarim na Hiba. They are Abdulkarim and Hiba. Okay, we want to try. You make sentences with this: mimi, wewe, yeye, and sisi. Okay, try to make the sentences. Sawa. Just a verbal, Kaka Mustafa, one sentence. Sentence moja.
Yes. Mimi ni Mustafa.
Vizuri sana. Okay, dada Hiba, dada Hosana.
Sisi, sorry. Sisi ni Ibrahim na Sanyu.
Sisi ni Ibrahim na Sanyu. Sawa. Sisi ni Ibrahim na Sanyu. Vizuri sana. Sawa sawa, vizuri. Dada Sanyu.
Mimi ni Sanyu.
Mimi, oh, nyinyi ni Sanyu. Okay, so this is now plural. You don't say nyinyi ni Sanyu unless you all your names are Sanyu.
Mimi ni Sanyu.
Oh, mimi ni Sanyu. Ah, sawa sawa, vizuri sana. Mimi ni Sanyu, sawa. Mustafa?
Yes. Yeye ni Sanyu.
Yeye ni Sanyu. Sawa, vizuri sana. What about wao?
Wao ni Hosana, Sanyu, Mustafa na Abdulkarim.
Wao ni Hosana, Sanyu, Mustafa na Abdulkarim. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Okay, next one is the plural. Now I just read the sentence, the words, you tell me it's plural. Mimi, dada Sanyu, mimi, the plural for mimi. Mimi.
Sisi.
Sisi, vizuri sana. Kaka Ibrahim, wewe, wewe.
Nyinyi.
Wewe is nyinyi. Vizuri. Dada Sanyu, yeye. Yeye.
Wao.
Wow. Asante sana. Yeye. Wow. Vizuri sana. Sawa sawa. Yeye is wow. Asante. Now we move forward. Make this sentence. Make sentence with personal. We already made the sentences. Let's see. We have the demonstratives. You know demonstratives? We need to we use them to show where something is. But in Swahili, we call this viashiria. Viashiria. Demonstratives. We use this to show where something is. But in English, we have just here and we have this and that. But in Swahili, in English, you have this and that. Like if something is near to you, you say this. But if something is far, you say that. In Swahili, we have three categories. We have if something is near to you, and if something is a little far, and if something is very far. Very far. If something is near, the term that we use to refer to something that is near, the term is karibu. Karibu, apart from being meaning welcome, it means something is near to you. Karibu. Mbali kidogo, the translation is a little far. Mbali sana, the translation is very far, very far. So which words will you use if you want to say something is near to you? You want to indicate or you want to point something that is near to you, something that is a little far, something or someone that is very far. We have in the table, if someone is near to you, you want to say this person. What we say is huyu. We use the word huyu. This means this, this, huyu. Huyu is this. If it's a little far, we say huyo, that, huyo. So I can just write here, that, this, and that. If the person is very far, you will use the word yule, means that also. But in this case in Swahili, it implies that person is very far. Yule. The lower part here is a plural form, but we need to understand the singular forms first. So we have the sentence, huyu ni mwalimu. This is a teacher. Huyu ni mwalimu. This is a teacher. This sentence is referring to a teacher who is near to you. You can touch him. So you say this teacher, this is a teacher. And huyo ni mwalimu. That is a teacher. Huyo ni mwalimu. Yule ni mwalimu. That one is a teacher. It's very far. You can see him. He's very far. You say yule ni mwalimu. Huyu ni mwalimu. Huyu ni rafiki yangu. You remember when Zawadi introducing the friends Bahati, he say huyu ni rafiki yangu, jina lake ni Zawadi. Kaka Ibrahim, soma sentensi huyu ni mwalimu. Read the sentence.
Huyu ni mwalimu. Huyo ni mwalimu. Yule ni mwalimu.
Asante sana. Dada Sanyu?
Huyu ni mwalimu. Huyo ni mwalimu. Yule ni mwalimu.
Asante sana. Huyu, huyo, yule. Kaka Mustafa?
Huyu ni mwalimu. Huyo ni mwalimu. Yule ni mwalimu.
Vizuri sana, vizuri sana. Dada Husna, what do we mean when you say huyu ni mwalimu?
This is a teacher.
Is the teacher very far, near, or a little far from you?
Is a little far.
Huyu means that the teacher is very far, is near to you. When you say huyu, it means he's standing maybe near or he's just near there. So you say this. Huyu. Kaka Mustafa, yule ni mwalimu. Where is the teacher standing in this case? Where is the teacher location in this case?
He is far from you.
Yeah, is it a little far or very far?
Very far.
Very far. Asante. Sawa. Dada Sanyu, when we say huyo ni mwalimu, where is the teacher in this case? Huyo ni mwalimu.
He is a little far.
Yes, he's a little far. Ndio. Now let's make sentence with huyu, huyo, and yule. Just I want you three sentences from each of you. From huyu, huyo, and yule. Just three sentences like this. Example like this. Huyu ni mwalimu, huyo ni mwalimu, yule ni mwalimu. You can tell me, just raise your hand and list the sentence. Sawa. Kaka Ibrahim, karibu tafadhali.
Sawa. Huyo ni kitabu. Huyo ni kalamu. Yule ni penselia.
Sawa. Just that's correct, but it's not correct grammatically because we use huyu, huyo, yule when we are talking about people only.
Okay. Okay.
Yeah. We use, if you're talking about people only, we'll use this.
So,
People and animals, we will use this word huyu, huyo, yule. For the others, we'll talk about that noun classes. But in this part, we just talk about demonstrative for human beings and animals. Sawa, nani ameinua mkono? We have Hosanna, karibu.
Huyo ni rafiki yangu.
Huyu ni rafiki yangu, sawa. Next, huyo.
Huyo ni rafiki.
Huyo ni rafiki. Next.
Yule ni rafiki yangu.
Yule ni rafiki yangu. Sawa sawa. Next one. Kaka Mustafa.
Yes. And huyu ni
Huyu ni farasi, sawa.
Huyo ni farasi.
Huyo ni farasi.
Yeli ni farasi yangu.
Yule
Yule ni farasi yangu.
Ni farasi wangu. Asante sana. Hosanna? Oh, you already said?
Sawa sawa. Sanyu, dada Sanyu. Karibu sana.
Okay. Ni mama.
Huyu ni mama.
Huyo ni baba.
Baba, baba.
Yule ni kaka.
Kaka. Asante sana. Ndiyo, dada Sanyu?
What does farasi mean?
Farasi is a horse.
Okay, thank you.
Horse. Sawa sawa. Huyu ni mama, huyo ni baba, yule ni kaka. Asante sana, asante sana. Okay. Now let's see the plural parts. Huyu, we say hawa. This. Huyo, we say hao, those. Those, hao. For yule, we will say wale. Also those, but they are very far, those. Wale. Huyu, plural, hawa. Huyo, that, the plural is hao. Those. Mbali sana, if it's very far, we say yule, that. If the many, we say those. Wale, wale. Huyu ni mwalimu will be hawa ni walimu. Just the word mwalimu, the plural form of this word is walimu. Singular, plural. Yeah, the plural form of the word mwalimu is walimu. Walimu. Huyo ni mwalimu, we say hao ni walimu. Yule ni mwalimu, wale ni walimu. Those are teachers. Wale ni walimu. The next sentence is huyu ni rafiki yangu. We need to try and make this plural. Huyu ni rafiki yangu. Kaka Ibrahim. The plural form of rafiki yangu is rafiki zangu.
Sawa.
Rafiki zangu. So huyu ni rafiki yangu.
Okay. Hawa ni rafiki zangu.
Hawa ni rafiki zangu.
Zangu.
Sawa. Huyo ni rafiki.
Hao ni rafiki zangu.
Ya hao ni rafiki zangu. Yule ni rafiki yangu.
Sawa. Wale ni rafiki zangu.
Wale ni rafiki zangu. Sawa? Wale ni rafiki zangu. Kaka Mustafa, huyu ni farasi. The plural for farasi just the same, it remains the same, farasi. Huyu ni farasi.
Okay. Hawa ni farasi.
Hawa ni farasi. Huyo ni farasi.
Hawa ni farasi.
Sema tena, huyo ni farasi.
Hawa ni farasi.
Hao ni farasi.
Hao ni farasi, yes.
Yule ni farasi. Yule ni farasi.
Wale ni farasi.
Wale ni farasi. Asante sana. Dada Sanyu, huyu ni mama. These words mama, baba, kaka, they remain the same in singular form and plural form. Huyu ni mama. Huyu ni mama, dada Sanyu.
Hawa ni mama.
Hawa ni mama. Huyo ni baba.
Hao ni baba.
Yule ni kaka.
Wale ni kaka.
Wale ni kaka. Wale ni kaka. Sawa? Yule ni kaka, wale ni kaka. Wale ni kaka. Sawa sawa, vizuri sana. Wale ni kaka. Now, these are names of people. Names of people, if you want to make them plural, maybe you can just add another person here in this sentence. If it's huyu ni Sonia, you can say huyu ni Sonia na Roda. You add another person there. Huyu ni Sonia na Roda. Okay, dada Hosana, huyu ni Sonia.
Huyu ni Sonia na Ibrahim.
I mean hawa hawa ni
Oh. Hawa ni Sonia
Sonia
na Ibrahim.
na Ibrahim. Sawa, huyo ni Juma.
Hao ni Juma na Mustafa.
Hao ni Juma na Mustafa. Hao ni Juma na Mustafa. Sawa. Yule ni John.
Wale ni John na Sanyu.
Wale ni John na Sonia. Asante sana. Okay. We have an exercise here. Just to making the sentence, we make the word plural. Write the plural of these words. Mimi. Sawa sawa. We have mimi, wewe, yeye, huyu, huyo, yule. Kaka Ibrahim, mimi,
Sisi.
Sisi. Wewe,
Wewe, I think it is nyinyi.
Nyinyi. Okay, nyinyi. Sawa.
Not sure.
Mustafa, yeye, Mustafa.
No.
Yeye?
Yeye.
The plural.
Is that sisi?
Mimi, sisi. Wewe, nyinyi. What about yeye?
Sorry, I don't remember that.
Dada Hosana?
Wao.
Wao. Sawa, wao. Huyu. Huyu, dada Sanyu.
Hawa.
Hawa. Huyo kaka Mustafa.
Wao.
Wao. Yule, dada Hosana, yule.
Wale.
Wale. Wale. Asante sana. Nani ana swali? Ni dada Sanyu. Karibu tafadhali.
I thought the plural of huyo was hao.
Huyu is hawa. Huyu ni rafiki yangu, hawa ni rafiki zangu. Then huyo ni John.
Is hao.
Ah, sorry, sorry, hao. Let's see. Yes. Okay, sorry, sorry. Huyu, hawa, huyo, hao. Yeah, hao. Hao is they. Sometimes also they use wao for they. Wao wanalala. They are sleeping. So it can be hao or wao. Yule. Yule. Wale. Yule, wale. Yule ni mwalimu, wale ni walimu. Which question would you like to ask for this part? Dada Sanyu, you have another question? Okay. Now this is exercise. Mbwa is a dog. Mbwa is a dog. You need to translate this sentence. Huyu ni mbwa, kaka Ibrahim. Huyu ni mbwa?
This is a dog. Should I need to translate or?
Yeah.
This is a dog.
This is a dog. Okay. So you tell me, where is this dog? Is it near to you? Is it very far? Is it a little far?
This is karibu to me, near to Me.
Karibu. Asante sana. Dada Hosana, huyo ni mbwa. Huyo ni mbwa, dada Hosana.
That's a dog.
That is a dog. So tell me, where is this dog?
A little bit far.
A little bit far.
From
Vizuri sana. Yule kaka Mustafa, yule ni mbwa.
That's a dog, which is very far from you.
Yeah. Sawa sawa. That is a dog. That is a dog. The dog is very far in this case. That is a dog. That is a dog. Huyo ni mbwa. That is a dog. Okay. So this, we talked about the personal pronouns and the demonstrative pronouns. The next grammar lesson, We will talk about possessives, just possessives, possessives, possessive pronouns. We'll just talk basically few of these, but more of the grammar lesson will be integrating in other lessons as we continue. But in a lesson tomorrow, we talk about unatoka wapi, where are you from? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Where are you from? If you're from maybe America, Uganda, Tanzania, Kenya, you say ninatoka Kenya, ninatoka America. Which question would you like to ask about this lesson? Maybe. Karibu sana, karibu sana. As you prepare your question, I will just explain. We can say we have some alternatives of saying some words in Swahili. Like you can say mimi if you're introducing yourself. Huyu ni mimi ni Abdulkarim. You can say mimi ni Abdulkarim, or you can say jina langu ni Abdulkarim. So someone can ask you, jina lako ni nani? If someone asks you jina lako ni nani, means what is your name? You say jina langu ni maybe Ibrahim, or mimi ni Ibrahim. Someone can as well ask you, wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? In this case, you can also imply your name by reply by using your name. Mimi ni Sanyu, mimi ni Mustafa, mimi ni Abdulkarim, like that. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Jina, you remember when we were talking about the possessives in the passage? How do I say my name? My name? How do we say this? I just in the passage, previous passages, we have ndio, ndio, ndio. Dada Kaka Ibrahim, sawa. My name.
Sawa. Jina langu.
Again, tena.
Jina langu.
Jina. We say jina.
Yeah, jina. Yeah, jina langu.
Jina langu. Okay, vizuri sana. Your name, Kaka Mustafa?
Jina langu.
Jina langu?
Jina lanke.
Okay, how do you ask someone what is your name?
Jina langu nani?
Jina lako.
Jina langu, jina langu, yes.
Yeah, not jina langu, jina lako, lako, your name.
Okay, jina lako. Yeah, jina lako.
Sawa. His or her name, Dada Sanyu?
Jina lake.
Yes, jina lake. You remember this from the dialogue where Bahati is introducing his friend. Huyu ni rafiki yangu, jina lake ni Zawadi. Huyu ni rafiki yangu, jina lake ni Zawadi. And the pronunciation, you need to check on the pronunciation here. Jina langu, not jina langu, but jina langu. Jina lako, jina lake. Let's see. My name is Juma. Your name is Bahati. His name is Rhoda. Her name is Rhoda. So this should put Zawadi. Okay, my name is Juma.
Dada Hosana, my name is Juma.
Jina langu Juma.
Jina langu?
Juma.
Okay. Jina lako ni nani? Dada Hosana, jina lako ni nani?
Jina langu ni Hosana.
Okay. You want to say my name is Juma. How do you say?
Jina langu ni Juma.
Vizuri sana. Jina langu ni Juma. Asante sana. Your name is Bahati. Dada Sanyu, your name is Bahati.
Jina lako ni Bahati.
Jina lako ni Bahati, sawa? His name is Zawadi. His name is Zawadi. Ibrahim?
Sawa. Jina lake ni Zawadi.
Jina lake
Ni Zawadi.
Zawadi. Okay. Her name is Rhoda. Mustafa, her name is Rhoda.
Jina lake ni Rhoda.
Asante sana. Jina lake ni Rhoda. Okay, vizuri sana. You are Rhoda. You are my friend. How do you say this? He is the teacher. He is the teacher. How do we say this in Swahili? Sanyu, you are my friend. You are Rhoda. You are my friend.
Yeye ni Rhoda. Yeye ni rafiki yangu.
Is it you? What is you in Swahili? You. I just mixing this sentence. You. Is it yeye?
Or is it wewe? Wewe.
Aha.
Yeah, wewe ni Rhoda.
Wewe.
Wewe ni rafiki wangu.
Okay, rafiki, we can say rafiki yangu, sawa? Vizuri sana.
Yangu.
He is the teacher. He is the teacher. He is the teacher.
Yeye ni mwalimu.
Yeye ni mwalimu. Sawa. Kaka Ibrahim, that is Juma. That is Juma.
Sawa. Okay. Huyo ni Juma.
Huyo ni Juma. Asante. Kaka Mustafa, those are Juma and Baraka. Those are Juma and Baraka.
Wele ni Juma na Baraka.
Yeah, wale ni Juma na Baraka. So this depends if they are very far or they are very near. If they are near, we say hao ni Juma na Baraka. But if they are very far, we can say wale
Yes.
ni Juma na Baraka.
Baraka.
Wale ni Juma na Baraka. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Wale ni Juma na Baraka. Sawa. Okay, I'll make an exercise and I will send later on in the group so you can try to attempt and remember what we learned. Sawa, tutakutana kesho. Tomorrow we learn unatoka wapi? Where are you from? Unatoka wapi? Sawa. Kwa heri, Tutakutana kesho.
Kwaheri.
Kwaheri mwalimu.
Asante, kwa heri.
Mwalimu.
Asante.